Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na MNANDI hapa, shabiki wa Simba, baada ya muda mrefu sana kutoonana naye. Interview yetu ya kwanza kabisa kwa mwaka 2026 tunazungumza hapa tukiwa katika saluni ya J&R Mtita Unisex Saloon, Temeke Sudani hapa kona kwenda Tandika. Pointi ya msingi, tuachie comment yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Kwenye michuano ya kimataifa huko huko MNANDI, kwa unavyoona upande wenu Simba Sports Club, mnaweza kusema msimu huu mmefeli?
Msimu huu nusu ya kufeli. Nusu ya kufeli kwa sababu unajua ukishasema umefeli, ina maana hata tusingetumbukia hatua ya makundi ndio tungekuwa tumefeli. Lakini kitendo cha kuingia hatua ya makundi ni mwendelezo wa sisi kuingia makundi toka tumeanza. Tumetolewa msimu mmoja tu 2020 dhidi ya UD Songo, lakini baada ya hapo tukawa na mwendelezo wa kuingia hatua ya makundi na bado tumedhihirisha kwamba bado tumeendelea kuingia hatua ya makundi. Lakini kwenye ile hatua yetu ya kufika robo finali ambayo tumeizoea kwamba kweli tumeshindwa sasa hivi kuingia hatua ya robo finali, lakini hatua ya makundi bado tupo kwenye mwendelezo. Kwa hiyo tumefeli nusu, lakini hatujafeli kabisa.
MNANDI, mmefeli nusu kivipi? Kwanza malengo yenu yalikuwa robo finali MNANDI, pengine mlikuwa mnataka nusu finali, robo mmecheza mara nyingi MNANDI.
Ni kweli, lakini tuliokuwa tunaenda kushiriki nao pia so, hawakuja kutembea, hawakuja kushangaa magorofa. Wamekuja kushindana na ndio maana umeona kwamba Stade Malien ambaye hakufikiriwa kabisa, lakini leo hii ndio anaongoza kundi. Hata wewe hukumtarajia. Na maana hata ungesema watu wa beti kila mmoja mkeka wake ungechanika. Sidhani kama kuna mtu angembetia Stade Malien angeenda kuongoza kundi. Na hakumpa sababu kabisa kwamba atashika hata nafasi ya pili, pengine nafasi yake ya tatu au kuburuza mkia. Lakini leo hii Simba ambaye ulimbetia Simba saizi ndo anaburuza mkia. Yaani hicho ni kitu ambaye cha kuto kukiamini. Simba mpaka sasa sio kawaida yake, ameweka rekodi mbaya sana. Mpaka sasa ndani ya michezo mitano Simba hajashinda hata mchezo mmoja. Zaidi ya kupata sare tu michezo miwili. Hii sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Ni gharika hili, lakini tunalichukulia kama somo kujipanga kuelekea msimu ujao. Naamini binafsi huu ni mpira. Kama tulikuwa tunawafunga wenzetu kila siku, na sisi tunakuwa na heshima yetu ya kwenda hatua robo finali, na wao pia ni wakati wao pia na wao kwenda hatua robo finali. Sio kila siku tuwe sisi tu.
MNANDI, kwa upande wa Young Africans wao wanajihesabu hawajafeli kwa sababu malengo yao kupitia rais wao aliweka wazi ni kucheza hatua ya makundi.
Wao hawajafeli kwa sababu target yao ni makundi. Kwa hiyo makundi wameshaingia. Sasa hawana cha ziada. Na maana kama watakwenda hatua robo finali ni bonus kama alivyosema Engineer Hersi. Kwa hiyo mimi naamini binafsi malengo yao yameshatimia. Hakuna cha kuwadai viongozi. Umeona bwana? Naamini hakuna cha kuwadai. So wamesema kwenye mkutano wao kwamba target yao ni makundi. Makundi sio washafika. Sasa wana target nyingine kwa sababu robo sio sehemu yao, yani sio level yao. Na ndio maana walisema target yao makundi kwa sababu ndani ya misimu yao minne walichukua ubingwa, robo finali wamegusa mara moja tu. Ndani ya miaka minne robo finali ya Champions League wamegusa mara moja. Ukichukua na hiyo ya shirikisho ambayo wameenda kucheza mpaka hatua ya finali. Lakini kwenye Champions League wana robo moja tu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huku ndio maisha yao na ndio maana wamesema target yao makundi. Swala la robo kwao ni bonus. Kwa hiyo binafsi sisi kuto kuingia robo ndo tunasikitika kwa sababu ni mazoea yetu. Ndio maisha yetu pale robo finali. Lakini binafsi msimu huu tumefeli, tumeshindwa kwenda robo, tumeishia hatua ya makundi. Ndio maana nasema tumefeli nusu kwa sababu hatua ya makundi sio hatua ndogo, ni hatua kubwa. Naamini kwenye viwango barani Afrika hatutokuwepo tena pale kwenye namba 5. Hilo naamini. Msimu huu tutapromoka, tutarudi chini, lakini hatutoshuka. Hatutoshuka. Yaani kutoka hapa kwenye 10 bora hatutotoka. Naamini kweli tumefeli, lakini sidhani kama tutafika kuanzia nafasi ya 12 kushuka chini. Mimi naamini tumefeli sana, inawezekana tukawa nafasi ya 9, ya 10. Tutakuwa pale pale kwenye 10 bora. Siamini kama tutashuka zaidi.
Hapo mnamwombea dua mbaya mtani wenu asije akafuzu robo tu.
Hawezi kufuzu, wanafuzu kwa kigezo gani? Ndio maana saizi watu wamejifungia na kalkuleta zote. Subiri, msimu uliopita, ngoja, msimu uliopita target ilikuwa moja tu. Yani kushinda. Kushinda sio lazima. Sio, umeelewa? Walikuwa watakuwa wapate goli moja tu. Yaani sio ushindi, hata sare akiwa wapate goli moja ili wavuke. Walipata. Benjamin Mkapa walishindwa. Lakini msimu huu wana option mbili ili wavuke. Umeona palipokuwa pagumu zaidi. Wamuombee dua, nisikilize, wamuombee dua. Sawa? Esperance nani huyu? FAR Rabat afungwe na Ahly. Sawa? Alafu ndio nisikilize sasa. Hiyo option ya kwanza hiyo, dua lao la kwanza. FAR Rabat afungwe na Ahly. Sawa? Alafu wao washinde. Umeona option inapokuja hiyo? Kule yule afungwe, alafu yeye ashinde ili afikishe alama 8. Kwa sababu mpaka sasa hivi nyuma mwiko na alama 5. FAR Rabat ana alama 8 tayari. Kwa hiyo unamwombea mtu dua ambaye ana alama nyingi kuliko wewe. Unamwombea dua afungwe. Sawa? Ili asiongeze point. Huku wewe ushinde. Hiyo option ya kwanza, si ndio? Option ya pili, ashinde zaidi ya goli 3. Yaani ashinde chini ya goli 3. Ashinde goli 3 na kuendelea au apate goli 3 kama goli 3. Alafu yule asipate goli kule. Na maana asipate sare kule. Kule afungwe moja kwa moja. Yaani labda yeye ndo atakwenda hatua inayofuata. Sasa hizo ni ndoto za mchana. Yaani ile ya Belouizdad sio kwamba itajirudia.
Ali, lakini walivyo mchezo wao dhidi ya FAR Rabat, tunaona kabisa FAR Rabat anaenda kupasuka kwa situation ambayo ilitokea kwenye mchezo wa kwanza.
Huwezi kusema kama anaenda kupasuka, wale wote ni Waarabu, wale wote wanafahamiana. Sawa, ni timu kubwa, hata FAR Rabat pia anamfahamu Ahly.
Morocco na Misri tofauti sana.
Haya, tunajua kwamba wale binafsi ni kama maadui yani wanapokutana, na kwa sababu hata mchezo wao walifanya fujo sana. Sawa, FAR Rabat mwisho wa siku wakaamuliwa ule mchezo unaofuata wasiingize mashabiki baada ya kufanya fujo. Kwa hiyo naamini kwa sababu kwa mimi naamini kwamba Ahly inawezekana na wao pia wakafanya umafia ili binafsi wawakandamize, ili mradi waweke ngoma sawa, kwa sababu wamefanywa fujo sana. Lakini siamini kwamba wanawezekana wakafanya hivyo kweli, lakini inawezekana wakaona kwamba sisi hapa tutoe sare tu ili mradi wote tutakuwa tumefuzu, kwa sababu wakitoa sare Ahly atabaki kuwa nafasi ya kwanza, FAR Rabat atabaki kuwa nafasi ya pili, alafu nyuma mwiko atabaki kuwa nafasi ya tatu. Anasoma namba za wale wa juu.
MNANDI, hutaki kusikia mtani wako akitoboa, ndo anawakilisha taifa kwa sasa.
Hana uwezo wa kuwakilisha taifa. Kama msimu uliopita wao wa Champions League yeye na Azam walishindwa kufanya vizuri, sasa msimu huu ndo atafanya vizuri.
Unaogopa kushushwa kwenye renki?
Ananishushaje? Sababu hata kama akienda robo finali hana uwezo wa kunishusha mimi kwenye renki. Hawezi kunishusha, pointi nilizokuwa nazo mimi ni nyingi kuliko za kwake. Ananishusha vipi babu? Ananishushaje mimi pointi?
Yeye ana pointi ngapi?
Sasa mtu ana pointi ngapi? Wewe unaona ana pointi ngapi? Mtu ana pointi 31, mimi na pointi 38. Yaani pointi 8 azipate kwa msimu mmoja. Hawezi kuzipata hizo.
Na wanasema wakitua tu robo finali pale basi nusu hiyo hapo.
Nusu ya wapi? Nusu ya wapi? Nusu labda ndondoka hapo. Sio Champions League.
Nusu ya robo finali MNANDI.
Pule kwa gumu. Wewe jiulize ndani ya misimu minne wachukua ubingwa. Washashiriki klabu bingwa mara ngapi? Kwa nini wawe na robo moja? Hizo robo nyingine wamezifunika wapi? Baba, huku pagumu, huku sisi ndio wenyeji wa hizi kazi, ndio maana mimi sasa hizi naamini kuondoka kwa Simba kwenye haya mashindano. Tayari tushatengeneza msiba mzito kwenye mashindano ya kimataifa. Sidhani kama tutakuwa na mwakilishi kwenye hatua ya robo finali. Sina shaka sana, lakini naamini binafsi sidhani kama tutakuwa na mwakilishi. Sababu tuna Azam, tuna Singida, lakini bado pia wao wenyewe wana wakati mgumu kwenda kutuwakilisha. Unawatoa vipi wakati bado hawajamaliza mwendo?
Wewe kalkuleta yako inasoma MNANDI?
Mimi kalkuleta yangu ndio shafeli moja kwa moja, sina namna. Mimi kalkuleta yangu haina kazi sasa hizi. Mimi nishamaliza mashindano. Mimi nishamaliza mashindano nalijua. Sababu mimi sasa hizi nabeba kalkuleta ya nini sasa? Mimi nibebe kalkuleta kwani kichwa changu hakifanyi kazi? Kwa hiyo sisi tukifeli tumefeli moja kwa moja. Wewe unabeba kalkuleta kichwa chako si kibovu.
Sasa ndio unamwombea mtani.
Hao wenye vichwa vibovu msimu uliopita walibeba kalkuleta zote walienda nazo Mauritania. Wakarudi wakasema mechi ya mwisho kitambaa cheupe, lakini si kitambaa gani kilikuwa, si cha njano sijui kile, hakikuwa tena cheupe. Wakaondolewa hapa hapa nyumbani. Na msimu huu hapa hapa nyumbani wanapiga makofi, asante kwa kushiriki.
Kutafuta mchezo kiisha.
Tafute nyuma mwiko atoboi. Mimi nipo hapa. Nyuma mwiko atoboi. Akitoboa basi bomba la maji, sio kwenda hatua robo finali. Mimi nipo hapa, utanitafuta. Mimi najua binafsi kwenye media hii ya Mtita JR hawanitakagi sana wa nyuma mwiko. Lakini mimi nawaambieni ukweli, kutoboa ngumu. Yaani nyie kutoboa mtatoboa bomba la maji. Lakini sio kwenda robo finali. Robo finali sio kwa kitoto kitoto tu.
Pale lakini ni
Tucheze nale muandamane. Mkitaka robo finali muandamane.
Pale Guantanamo ni amani, sio Benjamin.
Sikilize basi, kwani na Ahly walicheza wapi? Walicheza kwa Mkapa.
Mbona wamepata sare pale?
Sasa sare wao waliweka pale sare, kwani mechi yao ya kwanza walitoa sare pale. Si walimkanda mtu pale. Na wakasema yoyote atakayoingia pale achomoke. Mbona wameshindwa kumkanda?
Ile level nyingine.
Wao si wanasema Ahly ni timu ya kawaida. Sasa kwa nini useme level nyingine?
Yeye kukwambia timu ya kawaida.
Sema kwamba ni timu ya kawaida wakati sisi tunaifunga Ahly. Wewe nyuma mwiko mimi sinawajua vizuri. Mimi natunzaga maneno yao. Yaani risiti zao mimi ninazo. Sio kwamba labda nimezitupa, ninazo. Na ndio maana nakwambia kwamba hawatoboi. Huyu Mwarabu wa mchongo muuza mitumba kutoka Algeria anaweza kang'ang'ania hapo hapo. Yaani siku zote mtu ambaye anajiona afuzu.
Huyu ndo anamfanyia umafia vibaya sasa.
Sasa kwa sababu JS Kabylie ujue anacheza bila shida, anakuwa na confidence kubwa. Kwa sababu ana kitu gani cha kupoteza? Hana cha kupoteza, anajua mimi sina safari. Kwa hiyo anacheza kwenye mchezo kutengeneza heshima tu. Pengine inawezekana akashinda na yeye akapata mchezo wa kushinda, akaongezea vialama pale, kama sisi kwenye mchezo wetu wa mwisho tunataka tushinde dhidi ya Stade Malien, tuongeze vipointi pale at least tufikishe vitano ili aibu isiwe kubwa msimu huu. Ndio malengo yetu makubwa. Kwa sababu tunacheza kwenye huo mchezo hatuna pressure yoyote. Lakini nyuma mwiko anacheza kwa pressure. Na hicho ndio kinaweza kikamponza akaweza kafa pale pale. Na wakapigana pale. Wakarudi bila boti, wakaona wanaogelea tu, wanazamia, wanatokea pande wa pili, washafika bara.
Siku ya Jumapili utajificha wewe.
Nijifiche wapi? Mimi si ndo nakupanga.
Nashuhudia mtani yule robo finali.
Kwanza uzuri mechi yao naamini itatangulia siku ya Ijumaa. Mimi naona mechi yao itatangulia. Alafu mechi yetu, kwani wao wanacheza lini? Mechi yao wanacheza lini? Jumapili. Kwa tunatangulia sisi. Basi vizuri. Sasa tukitangulia sisi ndio vizuri, sisi tunaenda kukaa kwenye screen, tunakaa kule tunakula sigara zetu. Tunamwangalia mtani anabaki au anaondoka. Sisi tutachoangalia hicho. Kwa sababu tunajua kabisa kashavaa nguo mpya, kashakula biliani, kashapaka mafuta, lakini mjini haendi. Anabaki kuangalia watu walioenda mjini kwenye runinga tu. Ndio kilichobaki hicho. Da, wenzangu wale wameenda bichi na wale wako bichi kule. Yeye haendi. Anabaki nyumbani tu.
Yanga washamaliza mchezo mapema MNANDI bwana.
Umalize kwenye nini? Saizi wakachukua vitunguli vyote wanavyovijua wao, waloge wanavyojua wao, lakini safari hamna. Hasa wewe umeshinda goli 10 huko na JS Kabylie, alafu mwenzako kule katoa sare.
Sasa hizo goli zako na wachukua hizo goli zao wataenda kuzipeleka kwenye mabwawa yao pale. Wakavulie vyura.
Sikia mashabiki wa Ahly wenyewe walikuwa kwambia tunamuona huyu Yanga yeye ndo akienda na sisi.
Maneno tu hayo.
Hujaona Zanzibar akifanya interview?
Hayo maneno tu. Kwani wewe Waarabu wajue wanapotaka kukufariji? Unajua binadamu Wewe uone madokta wanavyowafariji wagonjwa utapona.
ana deserve kwenda robo finali.
Kana anajua kabisa kwamba dawa hizi nakupa lakini wewe unaondoka. Haujawahi kuwaona wanavyowafariji wagonjwa. Iko ni kumfariji mgonjwa tu. Anajua kabisa huyu haponi huyu. Lakini wewe kula tu hizi dawa kamilisha ratiba. Kwa hiyo binafsi anakula dozi anakamilisha ratiba. Safari hamna hapo.
Yanga kaoga.
Moja tu ameshindwa kwenda robo finali msimu uliopita. Sasa msimu huu atakuwa apate goli tatu.
Yanga ile tofauti na hii.
Yanga ile sasa ndio ilikuwa bora. Ile ina Aziz Ki.
Ina kina Okelo.
Aziz Ki. Okelo nani? Okelo mpira kule hakuonekana kule. Kaonekana kule Okelo. Ah, ulimuona kule Morocco Okelo? Wewe famasi yala.
Mizungusho walikuwa wanapiga hapo na
kulia madudu uliona kule dipu. Silikuwepo dawa kulia madudu kule dipu, umeiona kule? Wewe tena unachukua mchezaji eti dipu, dipu ndio aje kufanya nini?
Kutoka huko wana hasira za kucheza tarehe 1 na nyinyi.
Wao wana hasira na hapa sasa hivi akili yao wote inawaza tarehe 1. Wazeni mchezo wenu wa mwisho kwanza, mnawaza tarehe 1 imefika. Tarehe 1 bado wao wanawaza tarehe 1. Za tarehe 1 itakuwa 11 hiyo, sio tarehe 1. Wewe acha uendelee kuwaza tu. Unawaza dabi wakati hujamaliza mashindano. Maliza mashindano kwanza afu ndo tuwaze sisi. Sisi wenzao sasa hivi hatuwazi mchezo wa Stade Malien. Tunajua ni mchezo wa kukamilisha ratiba. Sasa sisi tuna jambo gani? Sisi kikubwa tunataka tujazie nyama tu pale basi. Sababu Stade Malien kashafuzu. Maana anakuja sasa nataka tumkanyage ili tupate hata mechi moja ya ushindi. Uwanja hata kama usipojaa sisi tunataka matokeo.
Wewe utaenda.
Kama kawaida. Kama kawaida. Mimi si unajua mimi.
Baya.
Sina baya. Mimi ni Simba, Simba na mimi siwezi kuiacha timu yangu.
Watu wameanza kusema oh, hii mechi wangefanya bure.
Hamna cha bure. Yaani si mambo ya bure bure sisi hatuna. Yaani hata wakija watumia lakini kwa hela. Sasa bure maana yake nini? Hii burudani, hakuna starehe ya bure. Starehe ya bure wapi? Hata kama hatushindani kitu lakini hakuna starehe ya bure. Wewe ina maana ukienda kuangalia mazoezi ukaangalia bure. Mazoezi yenyewe watu wanalipa. Yaani wewe kutoka angalia mechi ukaangalia bure. Sio kweli, ile ni Champions League hata kama tumeshaondoka kwenye mashindano. Heshima lazima iwepo. Tukishinda maana ule mchezo bado kuna credit tunaiongeza pale. Kwa hiyo mimi naamini binafsi tutapambana na tutapata matokeo. Huo ndio mchezo wetu sisi ambaye tutaosha nyota msimu huu.
Neno lolote mwisho la mwisho Mnandi fupi, unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba?
Kikubwa tuisupport timu yetu. Tuachane na haya yote yanayoendelea. Yapo naamini yataenda kufanyiwa kazi, lakini sisi tusiiache timu pale inapokuwa uwanjani, twende tukaisupport. Unaambiwa hata nyumbani unapokuwa una ugomvi baba na mama, akija mgeni pa, wanafunika ugomvi wao, wanampikia mgeni chakula, wanaongea vizuri, akishaondoka tu kama kawaida, mateke yanapigwa, ngumi zinapigwa kama kawaida. Kwa hiyo binafsi muda wa mechi mnafunika ugomvi wenu, maisha yanaendelea.
Shukuru sana.
Asante sana.
Yes, tumezungumza mambo mengi sana na Mnandi. Tuachie comment yako hapo chini na udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni mabingwa wauzaji wa rangi original kabisa za magari ambao wanapatikana pale Ilala. Ilala pale ni karibu kabisa na Machinga Complex au mkabala na Machinga Complex, karibu kabisa na ile daraja la reli ya treni ya SGR, ndipo ambapo wanapopatikana KP Auto Color. Na kikubwa wanajivunia wao rangi zao bwana, kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hawa bwana, pale ukienda utapata rangi mbalimbali kama 2K, wana rangi kama Hardner, utapata pale rangi nyingi sana za magari ambazo ziko kwenye ubora mkubwa, lakini kikubwa pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta kwa namba zile, yani wanascan sample yako alafu wanakupatia rangi ile ile ambayo unahitaji bila kupoteza uhalisia kabisa. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color, KP alafu kile kimkato chini pale auto kimkato color, ndivyo ambavyo wanapatikana kupitia Instagram. Uone mwenyewe mambo yao mazuri kabisa. Wanakukaribisha siku ya leo mteja wao uweze kupatia rangi bora kabisa original kwa ajili ya gari yako. Kama wewe ni fundi, pia wewe ni mpaka rangi magari, au pia wewe bwana ni mmiliki wa garage, basi karibu sana KP Auto Color.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.